Kwa jina naitwa Daudi Mikidadi, kijana mwenye umri wa miaka 17. Napenda kushukuru Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa huduma yao ambayo walionipa mwaka mzima ambao nimekaa hapo hospitali. Nilikuja sipo vizuri, lakini namshukuru Mungu leo naondoka nipo vizuri, mwenye furaha, mwenye nuru. Hili tatizo lilikuwa linanisumbua muda mrefu, lakini Mungu amenijibu maombi yangu, na vile Mungu vile vile kupitia madaktari haya uponyaji umekuja. Lakini hivyo nimeambiwa na madaktari, naendelea na huduma na maisha yangu atakuwa kutumia ni oxygen. Kama kunatokea na mtu wowote kama anaweza kunisaidia, maanake mtungi utaisha, utahitaji kujaza tena. Hii hapa ni ya kujaza, inahitaji kujaziwa tena. Labda kitokea msaramia mtu yoyote anaweza kudonate, anaweza kunisaidia. Na matibabu nitakuwa naendelea, nitahitaji kuja hospitali kutoa tena huduma nyingine, kutibiwa na daktari. Nahitaji tena pesa au bima ikiisha. Nashukuru hata watu ambao kuna wafadhili wametoa kwa ajili ya bima. Bima inaweza ikaisha kama hospitali, nahitaji nilipe pesa. Kama kuna mfadhili wowote atajitokeza Mtanzania wowote, nitashukuru.
Kwa jina naitwa Rehema Nkingi, ni mkuu wa ICU namba 2, tunaita surgical ICU. Tuna mgonjwa wetu tumekaa naye kwa muda mrefu tangu mwaka jana mwezi wa 4, na leo tunamshukuru Mungu tunamruhusu kwenda nyumbani. Na tumewahi kuwa na wagonjwa wengine ambao wako kama Daudi na tuliwahudumia na waliruhusiwa baadaye kwenda nyumbani. Wengine waliweza kutafuta vifaa kwa ajili ya kujitegemea nyumbani, lakini wapo walioruhusiwa. Na changamoto ambazo tunazipata, mgonjwa wetu au wagonjwa kama Daudi wakiwepo hospitali, akiwa hospitali moja kwa moja, huduma ipo, lakini changamoto inakuja pale anapotaka kwenda nyumbani. Kama anahitaji huduma kama ya hospitali kwa baadhi ya vitu, kwa hiyo inabidi aende na baadhi ya vitu, na hivyo vitu baadhi yake lazima vinunuliwe. Na wakati mwingine unakuta mgonjwa hana uwezo wa kununua hivyo vifaa. Kwa hiyo ni watu kujitolea au hospitali kujitolea. Kwa hiyo changamoto ndo hizo.
Kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kwenu kuja kuweza kupata habari tuliyowaitia. Tulimpokea kijana huyu anaitwa Mikidadi Daudi mwaka jana tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2019. Daudi Mikidadi alipofika hapa alikuwa anaumwa sana, alikuwa hawezi kupumua, anapumua kwa shida sana, na hali hiyo ilipelekea tuweze kumconnect na mfumo wa kumsaidia kupumua ili aweze kupumua. Kwa hiyo nataka kuzungumza ninyi kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili imemruhusu Daudi Mikidadi mwenye umri wa miaka 17 baada ya kumtibu na kuona kwamba kwa hali aliyonayo tunaweza kumruhusu kwenda nyumbani. Na kama mnavyoona, kijana Mikidadi ni kijana yatima ambaye anatoka katika kituo cha Kurasini Children's Home, na kama nilivyotangulia kusema alilazwa hapa mwezi wa 4 mwaka 2019 tarehe 20 akiwa anaumwa sana kama nilivyotangulia kusema. Lakini baada ya kufanya uchunguzi tuligundua kwamba mapafu yake yote mawili yameharibika, na hivyo kwa jinsi alivyo atahitaji usaidizi wa mashine ya kumsaidia kupumua katika kipindi chote cha maisha au kupandikizwa mapafu yote mawili. Sasa wataalamu baada ya kuliona hilo na kumtibu kwa kipindi cha siku karibu 490 wameridhika kwamba kwa hali aliyonayo wanaweza kumruhusu kwenda nyumbani au kwenye sehemu ambayo anakotakiwa kuelekea kwa sasa, lakini chini ya uangalizi wa vitu mbalimbali. Kwa mfano hivi tunavyomruhusu leo ni kwamba hospitali kwa kushirikiana na kituo kinachomlea wametengeneza miundombinu stahiki, yani chumba chenye umeme na huduma nyingine mbalimbali ambazo anahitaji kutumia wakati anapokuwa kwenye hicho chumba.
Kwa hiyo anapoondoka hapa atakwenda kwenye chumba ambacho kina umeme, vifaa mbalimbali vitakavyomsaidia pamoja na mashine ambazo tunampa aweze kuzitumia kule. Sasa Hospitali ya Taifa Muhimbili pia imegharimia matibabu yake yote wakati akiwa hapa kwa siku zote, na tunavyompeleka nyumbani kwao sasa, hospitali imempa msaada wa mashine ya kumsaidia kupumua, yani oxygen concentrator, ambayo iko hapo na ndio anayotumia sasa, ameunganishwa na tumia hiyo. Lakini pia si hilo tu, na madaktari na walioko kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo, yani intern doctors, walijichangisha na wao wakatoa msaada wa kumnunulia mtungi wenye oxygen, inaitwa oxygen tiba, ni ule pale mrefu ambao na wenyewe itakuwa ni backup ya kumsaidia atakapokwenda kule nyumbani. Lakini pia alijitokeza msamaria mwema wakati anapata matibabu huyu kijana hapa, naye akasaidia kumnunulia mashine, portable oxygen machine kama mnavyoiona hapa, ambayo na yenyewe itamsaidia. Sasa vifaa hivi alivyo navyo ambavyo ataondoka navyo ni sehemu ya vifaa ambavyo vitamsaidia yeye kupata huduma na kuishi vizuri akiwa hata nje ya chumba chake. Kwa mfano, anaweza akawa ndani ya chumba, umeme umekatika, atahitaji kuwa na mtungi ambao uta connect. Baada ya kutumia umeme anaweza kutumia ile au hii. Lakini anaweza kuhitaji kusafiri kwenda kusalimia. Kwa hiyo anaweza kuwa connected na hii au ile. Kwa hiyo inamsaidia kwamba anaweza ku move kutoka pointi moja kwenda hatua nyingine na kufanya shughuli mbili tatu, hata kusalimia watu anaweza kufanya hivi.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo za umahiri na stashahada ya uzamili katika mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Curriculum Studies. Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kwa njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi ya ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea kitaaluma. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti ya chuo www.duse.ac.tz. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 595 845 au 0787 423 178. Ongeza ujuzi na maarifa katika fani yako kupitia elimu bora inayotolewa na DUCE. Wote mnakaribishwa.